Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Inatumia misuli kusema kweli, nimeona pale unaranda, unabeba haya madude na kadhalika. Lakini vizuri pia ukajiongeza.
Akishakopa afanye biashara yoyote, anatumia kwa matumizi mengi.
Kwa mitihani kwa kusema kweli.
Utasikia watu wamechukuliwa viwanja kuuzwa.
Usikope kwa sababu umeambiwa kopa. Ukikopa ni vizuri ukawekeza kwenye biashara ambayo itakuja kulipa. Wekeza pia kwenye kitu ambacho umri utakapokuwa umeenda utaweza kupata kipato bila kutumia nguvu nyingi kama hivi yani.
Ni uchafu.
Mama, hivi vinaliwa mbona?
Vinaliwa.
Tunapozungumza mpango wa biashara tunaelewa ni maneno mawili kwa kweli, ni mpango wa biashara au mpango biashara. Kimsingi kabisa tunasema tunafanya biashara zetu ziwe zimepangiliwa. Ndio kimsingi kabisa kwa lugha rahisi, tuwe tumepangilia biashara zetu. Tusifanye biashara zetu kiolela, mambo yasitokee kwa ghafla, mambo yasitokee kama tunavyosema, hili neno tutumie labda mara 50, hasara zisije kwa kushtukiza, faida zisije kwa kushtukiza. Tukiwa tumepangilia vizuri, mambo yatatokea na hatutashtuka. Mkurugenzi ameeleza mwaka wa kwanza wa pili benki ilipata hasara hasi. Wangekuwa hawajajipanga, walijua wanakokwenda. Wangekuwa hawajajipanga mwaka ule wa kwanza wangefunga duka waondoke. Lakini unaona mwaka wa tatu, wa nne sasa hivi wanaenda kwenye milioni 900 na kadhalika. Unaona, lakini kwa sababu yote nini yamepangiliwa. Na kuna baadhi humu wanafunzi wangu nafikiri wamefanyia mpango biashara, Kimario, kuna mama pale na kadhalika. Lengo kubwa ni nini? Na ndio hapa nitaelekea zaidi. Tuelewe kwamba huu mpango wa biashara kwanza kimsingi kabisa ni kwa ajili ya kukusaidia wewe mwenyewe. Ufahamu biashara yako imekaa kaje, ufahamu je, huku nakokwenda kimsingi nitapata faida au sipati faida, nitapata hasara au nitapata faida. Na kiuhalali kabisa mpango biashara inabidi uandaliwe kabla ya kuanza biashara, ndivyo inavyotakiwa. Lakini kiuhalisia kwa kweli, Kimario angesema kibongo bongo, wakati fulani tunaanza biashara tuko mwaka wa pili wa tatu ndio tunatengeneza. Tusilalamike, ndio hali halisi, ni bora ikaja ikawa imechelewa kusudi isije kabisa. Kwa hiyo mheshimiwa, kama una mpango wa biashara hapo sasa hivi hujachelewa, lakini rudi sasa tuseme ukautengeneze, tunasema before it's too late, kabla hujachelewa sana, kimsingi kabisa. Kwa sababu mpango wa biashara ndio utakuonyesha, je, biashara nianze nisianze? Nikianza wateja wangu wawe ni wakina nani? Nikianza washindani wangu ni wakina nani? Nikianza mtaji naupata wapi? Kwa hiyo kwa kukusaidia wewe mwenyewe tu kujipanga vizuri, mpango wa biashara ni muhimu sana. Lakini hata kama unafikiri umekaa vizuri, vyombo vya fedha, ukija kwa mheshimiwa Maendeleo Bank, hutakwenda umwambie na kwa pia mbele ya Mungu biashara yangu naifahamu imekaa vizuri. Hata mpango biashara uko wapi baba? Unajua tunataka mambo ya biashara hapa. Hizi fedha ni fedha za watu, ni watu wamewekeza. Amekwambia hii benki ni public, kwa maana iko soko la hisa, sio fedha zake. Hata angekupenda vipi, mwisho wa siku atakuja kushika wewe hizo fedha ulizotoa, mpango biashara ule uliusoma ukaridhika, vitu kama vile. Kwa hiyo vyombo vya fedha, wakopeshaji kwa kweli watataka waonyeshe huo mpango biashara, mkopeshaji yote mzuri. Lakini kuna wakati biashara yako imekuwa au unataka uikuze, na utataka bila shaka pengine ualike wawekezaji waje katika biashara yako, mkue nao pamoja. Watakuuliza, mimi kabla sijaja kuwekeza katika hiyo biashara yako, mpango biashara yako uko wapi? Unafanya biashara gani? Wateja wako ni wakina nani? Faida zako zimekuwaje? Kwa yani una project, unaangalia faida zako zitakuwaje? Ushindani humu kwenye hili soko unalotaka mimi nije niwekeze fedha zangu umekaaje? Kwa hiyo unaona unahitaji wewe mwenyewe, vyombo vya fedha vitakuuliza. Lakini kitu kingine tunachosema ni wale wabia wa biashara wanaotaka waje wawekeze katika biashara yako watafanyaje? Waheshimiwa pale wanavyoenda kwenye soko la hisa, kuna hiyo kinaitwa prospectus, lazima waliandaa kitabu makabrasha yakielezea hii biashara itakuwaje, faida zitakuwaje na kadhalika. Ndio wakatuconvince, ndio wakatupa moyo wale ambao wanahisa wakawekeza mle. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu hapa, naeleza bado muhimu kabla ya kwenda ndani hasa nini umuhimu wa mpango biashara. Kimsingi kwa kweli unaachia, yani unatoa maono yako, unatoa maono yako. Ukiwa umeandika ule mpango wako wa biashara, ukiwa umeandika chini, kwa kweli kila mtu atafahamu, hatuombei, lakini siku ambao haupo watajua huyu mtu alikuwa anaenda wapi, njozi zake zilikuwa ni zipi, vitu kama vile. Usiinuke umeache biashara mabilioni matrilioni, watu wanaanza kuguana, hawajui Wewe ulikuwa umefocus wapi? Ulikuwa umeandika unaenda wapi? Kwa hiyo unaona kuna kila sababu kwa kweli ya kuwa na mpango wa biashara. Na kitu kimoja labda kabla sijaanza kuangalia mambo makuu katika mpango wa biashara, kwa sababu hili swali huwa naulizwa mara nyingi ni yani mpango biashara, yani kwa mfano kampuni. Kwa mfano ningekuja kwa hawa kina CLEARVISION. Unajua kuna mpango ule mkakati, strategic plan ni kitu kimoja, alafu mpango biashara ni kitu kingine. Bwana Kimario anafanya mabango pale. Lazima aseme kwa mfano mpango wangu wa biashara hii ya mabango, kwa maana ya Mawani Enterprise, namfahamu kidogo, tumetokea mbali. Biashara zangu anaweza kuwa na biashara mbili tatu. Kila biashara moja kama anafanya hiyo na anafuga kuku na anabaa, kila moja inabidi na mpango wake wa biashara. Tuelewe kabisa kwamba mpango wa biashara ni kwa ajili ya hiyo biashara moja. Ni tofauti na hii tunasema mpango mkakati. Kampuni unaweza kuwa na mpango mkakati wako, maana strategic plan, lakini una biashara mbalimbali mbalimbali, lazima uzitengenezee mpango wa biashara. Sasa kimsingi nilichoomba kuzungumza zaidi kwa kweli leo ni humu ndani niweke nini kusudi huu mpango wa biashara uwe ni mzuri. Kama tunavyosema kuna mipango aina 1001 za mipango ya biashara, iko aina nyingi, lakini kuna baadhi ya mambo ya msingi ambayo ukisoma mpango wote wa biashara mzuri yatakuwepo. Tunapozungumzia hapa ni mpango wa biashara mzuri. Mwisho wa siku ukiuleta ulivyo Maendeleo Benki wanaweza kukwambia kaongeze kitu kapunguze hiki. Ukipeleka benki nyingine itakwambia ongeza hiki punguza hiki. Lakini tunasema mipango ya biashara karibu yote 80% 90% kwa kweli yanafahamika. Swala la msingi kwa mfano pale juu ya ule ukurasa wako ni lazima bila shaka uwe na jina lako na jina la biashara na mawasiliano yako. Lakini msingi zaidi tutataka nikisoma ule mpango wako wa biashara niweze kujua hivi wewe unajihusisha na biashara aina gani, kwa maana hizo product and services. Ndio vijana hapa wanaita vijana kwa sababu ni vijana wangu au wa CLEARVISION, ni wanafunzi wangu kwa kweli. Unaona wanasema kampuni yetu inafanya kitu 1 2 3, ndio product, ndio vitu ambavyo unauza. Bila shaka na benki hapa ina product yake. La sivyo mimi sina sababu yote ya kuja kufanya biashara na wewe, sina sababu yote ya kukopesha, sina sababu yote ya kuja kuwekeza kama sifahamu product yako. Nikitoa mfano, lazima nimeshakiri huo mgongano wa kimaslahi. Ngowi TV tumekuwa tukitoa vitu vingi sana kwa maana ya elimu ya ujasiriamali, jitofautishe kibiashara, mbinu za biashara na kadhalika. Sasa hivi tumemaliza tu studio yetu, tutakuwa na sehemu ambayo ukitaka kuja kutengeneza tangazo lako la biashara utakaribishwa na kadhalika na kadhalika. Tunatengeneza mipango ya biashara na vitu kama vile. Kwa hiyo lazima katika mpango wako wa biashara uelezee kile ambacho unakifanyia biashara. Bahati mbaya hatukuwa na muda wa kujitengeneza, lakini namfahamu mzee hapa, tukipanda ndege tunakula yale ice cube yake Kimario, tunaona naona manani yako yule mama pale, najua unatengeneza unga na vitu mbalimbali na vitu kama vile. Vile vile lazima uweze kuelezea mteja wako ni nani katika mpango wako wa biashara. Na kumbuka mpango wa biashara kwa kweli unataka uwe umeuandika. Tunasema watu wengi ukiwauliza kichwani kwao kwetu haya mawazo tunayo, mipango iko kichwani kwetu, lakini tunasema uandike chini. Na swali ambalo huwa naambiaga wanafunzi wangu, naambia mpango wako wa biashara, sema mimi ninao mwalimu kichwani kwangu. Nakwambia hicho kichwa kikiwaka moto sasa inakuwaje? Sijui kama unanielewa. Ukirun mental inakuwaje? Kwa hiyo vizuri uandike chini, wateja wangu ni hawa. Na ukumbuke hapa ni kitu ambacho unafanya kabla hujaanza biashara. Kabla sijaanza kufuga kuku hivi ni kusudi nikamuuzie nani? Je, ni mahoteli? Je, ni humu majumbani? Je, ni mtu mmoja mmoja na kadhalika? Je, ni shule? Tumeona Feza Boys pale kwa mfano walikuwa wanataka watu wakasupply kuku. Je, nafikiria mahali kama huko? Je, nafikiria mama mmoja mmoja ana kijana mmoja mmoja anauza chips zake pale. Kwa hiyo ni lazima katika mpango wako wa biashara ufikirie yule mteja wako wa msingi. Ni lazima pia ufikirie utagawaje, kwa maana distribution. Nimeshapanda mchicha wangu, nimeshapanda kuku zangu, nimeshafuga kuku wangu, nimeshafuga sungura wangu, ninawasambaza vipi? Ninawasambaza vipi? Ninabeba moja moja, naanza naenda kwenda nao mtaani, ninaenda kwenye YouTube naanza kuwauza, ninafanyaje? Ile distribution network ni muhimu sana. Kingine, sehemu nyingine sitaziwekea mkazo zaidi, ni swala la utawala. Yaani katika hii biashara nitaisimamia vipi hii biashara? Na nafikiri hapo ndio watu wengi sana tunasema tunalizwa. Tunaanza biashara lakini hatukupanga ni nani aje asimamie. Ninafahamu wanafunzi wangu, yani muhula ambao unaisha sasa hivi wa Mzumbe, niliwapa zoezi na mama mmoja yuko pale, Kimario pia yuko pale, wakaenda kwa waheshimiwa. Wakawaambia matatizo yao ya biashara, alafu wale wanafunzi wakajaribu kuwapa tuseme solution, wakawapa ya namna ya kutatua matatizo. Mojawapo tatizo lake ilikuwa ni management, yani utawala ile biashara.
Mimi nimeanzisha biashara, mitaji yangu yote nimeweka pale, lakini wale watu unaweka pale ni sifuri kabisa. Unajua hamna ule usimamizi, haupo, sijui yeye yuko busy na kazi zake, watoto hawana muda na biashara, hamna mtu wa kusimamia na amewekeza mamilioni. Kwa hiyo lazima rafiki, kabla hujaanza biashara ufikirie hivi ni nani atakuja kusimamia haya mamilioni. Fedha zangu umekopa zingekuwa ni za kinomgongo, nimeziweka za pale, hivi nimefikiri nani atakuja kusimamia, na je ni mtu sahihi? Na tukumbuke waheshimiwa, kwenye kusimamia biashara sio lazima zisimamiwe na ndugu zetu na marafiki zetu na wajomba zetu na watoto wetu. Kusema kweli, wakati fulani tunasema pengine jaribu kuepuka hiyo. Weke bora usimamiwe na mtu baki ambao utaweza kumfukuza isiwe tabu kuliko huwa natania wanafunzi wangu na yule pale baadhi mwanafunzi wangu na wengine wanafunzi wangu, nawaambia katika biashara yako, na samahani sana, usimwajiri baba mkwe wako wala mama mkwe wako, unajua kwa sababu unaanzaanzaje kumfukuza baba mkwe? Sijui kama unanielewa waheshimiwa. Ni kunamna tu ya kumsisitiza kwamba katika hiyo biashara mweke mtu ambaye unamweza, mtu ambaye unamudu, na kwa maana nzuri, na kwa maana nzuri, kwa maana hiyo usimweke mtu ambaye anaboronga lakini unaogopa kumuondoa, umemkabidhi madaraka, unaogopa kumwambia sasa hapa ni pachafu, fagia. Kwa hiyo management ile ni muhimu sana. Kitu kingine bila shaka lazima ujue biashara yako itakaa sehemu gani, na vitu kama vile. Sasa katika hizo bidhaa ambazo unazitengeneza au hiyo bidhaa na huduma ambazo unataka kuzalisha, lazima uzielewe kwa undani. Lazima uzielewe kwa undani. Kwa mfano kama unatengeneza unga wa lishe, au sasa hivi nafikiri kuna swala sana unga wa viazi lishe, lazima uweze kuelezea kiundani. Mimi kama mteja nikija, kwa nini ninunue wa viazi lishe nisinunue unga wa kawaida? Kwa nini nije ninunue unga wenye virutubisho nisinunue mwingine? Lazima tunasema technical uweze kunielezea, kunishawishi mimi nije nizungumzie hiyo bidhaa unauza. Kama ni asali, je, ni asali mbichi, ni ya Kibondo, hii ni ya Mpanda, hii nimechanganya na mdalasini, ina tofauti gani? Mimi kwa nini ninunue hiyo niache kununua nyingine? Kwa ile bidhaa ni lazima uelewe vizuri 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 kweli. Mimi nimefanya, nazungumza na baadhi ya makampuni kwa mfano yanauza ya mabati, namuuliza mimi nikienda yani mvua zikinyesha hapa alafu nikanywa hayo maji, kiafya imekaa vipi? Ananitolea certificate ya World Health Organization, anaambia miaka 50 ijayo kunywa haya maji hutakaa upate matatizo yote. Yaani uweze kuelezea vitu vya namna ile. Namuuliza ili bati litakaa muda gani kabla halijapata kutu, vitu kama vile. Kwa hiyo lazima ile bidhaa yako kwa kweli uielewe kiundani kusudi kuweza kunishawishi mimi kama mteja niweze kwa kweli kuinunua. Lakini ukumbuke utakapotaka kwenda kukopa hizo fedha huko benki kusudi ukaanzishe online TV, yule benki atakupa tu, atakuuliza maswali, unafahamu hiki kitu lakini unakifahamu kinafanya fanyaje kazi, sheria zake zikoje, TCRA watakuruhusu hawatakuruhusu, ujuzi uko wapi? Kwa hiyo ni lazima kwa kifupi uielewe hiyo bidhaa yako, tunasema inside out, uifahamu. Yani ukiamshwa usiku wa manane uweze kuielezea vizuri kwa ukamilifu wake wote, vitu kama vile. Kitu kingine ambacho ni muhimu bila shaka ni soko katika ujumla wake. Yaani soko au tuseme ni sekta, wanasema industry analysis. Ile sekta lazima uielewe. Hivi hii mi sekta ambayo nataka kujikita. Kumbuka haya ni mambo unayoyafanya kabla hujaingia kwenye biashara. Hawa waheshimiwa kabla hujaingia kwenye soko la mabenki walifanya hiyo analysis, waliangalia huku sokoni hivi ni wakina nani hapo upo, washindani wetu ni wakina nani, walitizama ukubwa wa soko ukoje. Je, hili soko limeshakomaa kwanza ndio soko changa changa na vitu kama vile. Kama soko limeshakomaa halina tena nafasi ya kupokea, anza kitu kingine tofauti. Kwa hiyo ni lazima uweze kuelewa soko vizuri, uelewe sheria, matakwa ya kisheria yamekaje, kabla sijaanzisha hiyo benki, kabla sijaanza kusaga uonga, kabla sijaingia kwenye kwa mfano hivi online TV na vitu kama vile. Lazima uelewe masuala ya ushindani. Hivi humu sokoni napokwenda, nakwenda kushindana na nani? Kumbuka waheshimiwa, haupo mwenyewe sokoni. Sina muda wa kuelezea historia, lakini kuanzia miaka 80 mpaka hapa tulipo sasa hivi Tanzania imefungua, tunasema kwa kweli ni kama vile hamna biashara ambayo haijawahi kufanywa. Sasa wewe ni nini kinakufanya ukawe mshindani huko sokoni? Hao walioko huko sokoni watakushinda kwa lipi, na wewe utafanya nini kusudi angalau uweze kuhimili huo ushindani? Kama wanakushinda kwa bei, je, wanakushinda kwa ubora? Je, wanakushinda kwa ile huduma kwa mteja, ile aftercare service? Ni kipi hicho? Na kuhusiana na bei, waheshimiwa, sio kila siku bei ndogo ndio itakufanya wewe ushinde. Mimi Fanya tafiti mbalimbali kusema kweli, na kampuni moja naifahamu iko Denmark, iko Norway samani, Bergen. Kati ya vitu ambavyo wanasema vinawafanya washinde ni wanauza kahawa. Friele, Herman Friele anasema mimi kahawa yangu ni ghali, kama utaki kanywe ya bei rahisi. Unaona eh? Na anapata wateja wa aina hiyo. Sijui mnanielewa. Kuna wateja hao ambao hawataki kwenda kunywa hiyo ya bei rahisi. Sijui kama mnanielewa. Ndio mfano huwa natolea baadhi ya wanafunzi wangu, nawaambia sawa, shati hilo liko Samora, shati hilo liko mtaa wa Kongo, lakini mtu atangangania na hilo la Samora, alafu kule kibao pale nyuma hatatoa kusudi aonyeshe limetoka Samora. Sijui kama mnanielewa eh? Kwa hiyo lazima ujue huyo anayekushinda, kama anakushinda kwa huduma kwa mteja, wewe unafanyaje kusudi na wewe uongeze hiyo huduma kwa mteja pale kwa maana hiyo. Kitu kingine waheshimiwa, ambacho labda ni muhimu kwa maana ya kulielewa soko ni hali halisi ya kifedha. Yaani soko la hiyo ya hiyo biashara ambayo unafanya limekaaje, hali ya kifedha ikoje? Kwa mfano kama uko kwenye sekta ya ujenzi, kama unajenga nyumba kusudi uuze, unajenga nyumba kusudi upangishe. Je, watu tunasema wako liquid, watu ukwasi, hali ya ukwasi ikoje sokoni? Hilo soko nalolilenga lipo? Watu wana fedha kiasi hicho? Na ndio sababu utaona waheshimiwa, nimeulizwa hili swali mara 1000 na sasa hivi ni mara 1001. Ni biashara gani ambayo unafikiri ni lazima tufanye? Mimi ningesema biashara ambayo siku zote piga huwa haitakuangusha ni biashara ya chakula. Piga huwa. Unajua mimi nanunua labda mashati mawili tu kwa mwaka. Lakini mpaka sasa hivi nimeshakula mara mbili kwa siku hii moja. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo lazima uangalie, hata kama unaingia kwenye chakula, lazima pia uangalie unaingia kwenye chakula cha aina gani, kwa sababu tunasema kuna chakula na chakula. Unajua kuna chakula ambacho mtu yoyote hawe na fedha asiwe na fedha ataingia mle. Kwa hiyo lazima uangalie, na tunafahamu biashara nyingi tu za watu wakubwa ambao kwa kweli ni hivi hivi, maandazi, pipi, vitu vidogo vidogo ambavyo tunaviona ndivyo vinawatoa. Kwa hiyo ni vizuri ukaangalie kwenye hilo soko unatokaangalia wanunuzi wale, wanunuzi wako kule, uwezo wao wa kununua hiyo bidhaa imekaaje. Na tukumbuke waheshimiwa, haya ni mambo ambayo nitasisitiza mara nyingine tena, unapaswa kuyafanya kabla hujaanza biashara. Ni bahati mbaya sana kwamba mara nyingi tunaanza biashara kabla ya kuyafanya, au tunaanza biashara tunasema tutasikilizia soko. Haifai kusema kweli. Haya mambo inabidi tuyafanye kabla hatujaanza biashara yako. Baadhi ya vitu nitakuwa nikiviruka. Kuna wadogo zangu pale walizungumzia masuala ya ubunifu na kadhalika. Na kati ya vitu ambavyo tunasisitiza katika mpango wako wa biashara, unajitofautisha vipi na wengine? Ni lazima katika biashara unayofanya ujitofautishe na wengine. Kama unaanza tuseme baba ntilie, mama ntilie, mgahawa, mfano ambao unatoa ni kwamba huu mgahawa wako ulioko hapa uko mbele, yani kuna migahawa 1000. Mimi kwa nini nivuke migahawa 1000 nije huwa kwako 1001? Una nini cha zaidi? Una nini kipya? Kama ni wali, upo wali pale. Huu wa kwako una nini? Kwa hiyo ndio hapo sasa uwe mbunifu, ujitofautishe. Kujitofautisha inaweza ikawa ni huko bei, inaweza kuwa ni kwenye huduma kwa mteja, inaweza kuwa ni yale makando kando, yale mazingira tunasema ambience. Kama ni mgahawa, pengine ni ile mishumaa unayoweka pale inawaka ndio itatuleta, pengine ni ule muziki unaoweka pale utatuleta, kwa maana live music, lakini zaidi huduma kwa mteja. Kwa hiyo vizuri unavyopanga biashara yako katika ule mpangilio, uanze kujua kimsingi ni nini hicho ambacho kitanifanya mimi niwe tofauti na wengine. Jambo lingine kwa maana ya vitu muhimu ambavyo viwepo waheshimiwa, ni swala la soko, masoko. Nafikiri hili ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu kupita kiasi. Kumbuka hapa tunazungumza kabla hujaanza biashara yako, unapangilia, lazima ufikirie masoko. Useme hii bidhaa ninayotaka kuuza, hii huduma ninayotaka kuuza, hii biashara ninayotaka kuuza, hivi soko langu ni wapi? Liko wapi? Ni kina nani hao? Na hapa tunaangalia katika vigezo mbalimbali. Lazima kwa kweli ufanye utafiti wa masoko, uone hivi soko lipo au halipo, lipo au halipo. Kwa mfano katika hilo soko unalolenga, kwa maana ya umri, hivi hili soko ni soko kwa ajili ya watoto? Je, ni soko kwa ajili ya watu wazima? Je, kwa ajili ya vijana na kadhalika. Ningeweza nikatoa mifano kwa bidhaa mbalimbali, lakini muda hautaturuhusu sana. Kama unashona nguo, hizo nguo unamlenga nani? Unalenga wakina baba, unalenga wakina mama? Kama ni wakina mama unalenga wa aina gani? Wenye kipato gani na kadhalika. Je, unalenga wasichana, wakina mama, watu wazima, watu gani? Wakina mama wajawazito na kadhalika na kadhalika. Tunaenda huko tunaona maduka yameandikwa baby shop. Tunaenda huko tunaona maduka ya wazee. Tunaona huko tunaona nguo za harusi. Kwa hiyo ni lazima kwa kweli hilo soko lako uweze kulilenga kwa design hiyo. Lakini pia kijiografia ufikirie. Sawa, mimi ninazalisha Nazalisha ubuyu kwa mfano, na ubuyu uko mwingi tu. Kama unazalisha ubuyu, kusudi uuze wapi? Uuze hapa Dodoma, uuze nje ya nchi, uuze Kenya, uuze Uganda na kadhalika. Kwa hiyo kijiografia unalenga soko lipi? Na cha msingi zaidi kwa maana ya soko ni kuangalia tabia za wanunuzi. Kuna kitu katika uchumi nilikufundisha wewe rafiki pale, tunaita consumer behavior, tabia ya mlaji. Walaji wote hawafanani, walaji wote hawafanani. Huyu mlaji mimi ninayemlenga ana tabia gani? Je, ni mlaji ambaye ananunua kwa kukopa alafu mwisho wa mwezi ndio anakuja ananipa cash? Lazima muangalie hivi. Je, ni mlaji ambaye kwa mfano kwa maana ya maamuzi yake ya kununua inategemea na hali ya hewa. Kwa mfano kuna watu wengine ice cream wakati wa baridi hawatakaa wale. Kuna watu wengine kama ni maji atakunywa labda chupa ndogo tu. Kuna mwingine kama ni maji hata kanywa ya baridi. Kuna mwingine kama ni maji hata kanywa ya moto. Ni vitu vidogo, lakini ndio hiyo tabia ya mteja, na ukishamjulia mteja wako vizuri itakusaidia sana. Vitu vingine nafikiri tutaenda tu kwa ajili ya muda. Vitu kama vingine, kuna kitu tunaita je, nina soko maalum ambalo nalenga? Je, ninalenga soko tu la ujumla jumla au kuna kijisoko kimoja kidogo chenye watu wachache wenye mafedha yao ndicho anachokilenga? Ndio tukasikia nafikiri Pemba, mfano natoa wanafunzi wangu mara nyingi, tunaambiwa kuna hoteli usingizi wa usiku mmoja ni shilingi milioni 4. Sawa, eh? Sasa hilo ni unaweza kuamua kufanya hivyo, lakini sasa kwa heshima na taadhima, hiyo hoteli ya namna hiyo nikaweka pale uwanja wa Fisi, wataisha kulala mende kule. Sijui kama unanielewa, eh? Kwa hiyo lazima uangalie kama unaamua kulenga hiki kisoko kidogo cha bei ya juu sana, hao wateja wapo wapi na vitu kama vile. Yapo masoko hivyo, wapo akija Obama anapokaa kule, sio ambapo kwa kutumia lugha hiyo, sio kila mtu wa ovyo ovyo pengine ataenda kule. Kama umeamua kulenga soko la namna hiyo, sawa, lakini uhakikishe kwamba kwa kweli hilo soko lipo la namna hiyo. Lakini watu wengine wanasema ni hii mass market, ambapo ningefikiri ni soko ambalo kimsingi ambalo kila mtu kimsingi yupo, kama ni chakula na kadhalika. Lingine swala la bei. Unavyopanga biashara yako lazima uanze kufikiria hivi, msingi wangu mimi wa kuweka bei utakuwa ni nini? Je, niweke bei ndogo ambapo ile margin, ile faida ni kidogo, lakini maadam ni transaction, maadam ni miamala mingi, mwisho wa siku hiyo hiyo shilingi moja moja, lakini moja moja mara milioni 1 napata fedha nyingi. Au niweke bei ambayo niuze kimoja lakini nipate ile profit margin ile kubwa, nipate ile faida ile kubwa, niondoke. Kwa hiyo ni juu yako. Lakini katika uchumi tutakwambia swala la msingi, uweke kitu tunaitwa yani bei ambayo kwa vyovyote itagharamia gharama zako zote, imalize gharama zako zote na upate hapo faida ambayo inakufaa, tunasema appropriate profit margin. Na kati ya watu ambao tumewasaidia Mzumbe, nimetuma vijana wangu wameenda kuwasaidia mtu mmoja ya Kariakoo, alikuwa ananiambia kila siku anatengeneza meza, anatengeneza viti, anauza, anapewa kweli milioni 1 atengeneza viti, anatengeneza, lakini akishamaliza hamna pesa inayobakia mfukoni. Tukajua alikuwa na tatizo kwenye swala la bei. Yaani alikuwa anasema nitakutengenezea bei, nitakutengenezea meza ya shilingi milioni 1, lakini gharama ni zipi? Faida ni ipi? Hasara ni ipi? Kwa hiyo waheshimiwa, ni vitu vidogo, lakini ni vitu ambavyo lazima uweze kuvipangilia mwishoni.